Gizani, nuru gizani, kuwa kivuli kwenye jua kali. Tusaidie wote wenye shida,
Mtazamaji wangu, leo niko na furaha kubwa sana. Nimefika tena mji wa Molo ambapo ukikumbuka huyu mama,
Nisaidieni, nisaidieni tu vile nitapata miguu ya artificial, nipate miguu hata niweze kujifanyia hata kazi, hata kama ni kibanda nitaweka ya mboga, niweze kutafutia watoto yangu tupate pesa ya kulipa nyumba. Mashida mingi na sio kupenda kwangu, sio mimi niliambia Mungu nikae hivi, sio kupenda kwangu.
Muangalie sasa. Ann amekuwa amepitia masaibu mengi, lakini kupitia kwenu hii familia ya UTV, mam anaweza sasa kutembea kwenda soko, kufanya biashara zake, na sababu yako wewe. Ann, habari ya leo?
Nzuri sana.
Niambie, tangu wakati ule umemuona Mungu kivipi?
Niko salama. Nimemuona Mungu kabisa. Juu wakati ile sikuwa na miguu, singeweza kutoka. Lakini saa hii ninatoka, ninaenda kwenye ninaenda, nafanya shughuli zangu, nafurahia Mungu na ninafurahia watazamaji wetu wa UTV. Juu walinishikilia sana nikapata miguu. Mungu awabariki.
Leo tumekuja kukununulia ama tusherehekee na wewe pamoja hii Krismasi. Unaweza tuelezea history kidogo ya vile ulifanyiwa, vile umejaribu kuzoea kutembea, mambo kama hayo?
Kutoka hapo nyuma ndio mkuje, nilikuwa na struggle juu kutoka kwa nyumba sikuwa natoka.
Ndio.
Juu kama huna hizi miguu za artificial huwezi toka. Wheelchair nilikuwa nimetembea nayo imeisha. Sasa kazi yangu nilikuwa nikae kwa nyumba. Vile mlikuja na mkaingia kwa maisha yangu, mlinisaidia sana, nikaenda Kijabe, nikapimwa hii miguu ya artificial na ikakua, nikafanya mazoezi hata ingawa ni kustruggle, ni kujikubali.
Ndio.
Ni kujikubali juu saa zingine inauma, miguu inauma kabisa juu iko imezoea. Lakini na mimi nikaambia Mungu anipe hiyo nguvu, nijikubali na nikubali hizi miguu. Kutokana na hapo nikafanya mazoezi kabisa. Na saa hii sasa ninaona matunda juu ninaweza kutembea, ninaenda.
Bila hata kusikia uchungu.
Saa hii sasa imezoea. Juu ilifinywa kabisa, sasa ni ngumu. Mbeleni ilikuwa soft. Saa hii sasa ni ngumu.
Na madaktari husema ya kwamba unajua mguu kama haijatembea kwa muda mrefu inakosa zile muscles.
Sasa kutembea.
Ni wewe sasa ujizoeshe mpaka ikuwe regain tena hizo muscles. Na tunashukuru Mungu, tunashukuru kila mtu mwenye ameparticipate na hii kupata mguu wako, na pia wewe tunaweza kushukuru sababu ulikubali kusema shida yako na ukajikubali, na hiyo ndio matunda sasa.
Nilijikubali. Ni kweli.
Na vile umezoea sasa, Mungu, kila wakati wewe unamkumbuka Mungu, na wakati wote tunatembea kwa barabara, ni vizuri sana tuwe tunahakikisha ya kwamba kuna watu wazuri kule nje, sio watu wote wabaya.
Amen. Ni kweli. Si watu wote wabaya.
Na ndio tunasema kila wakati ukipata mtu ongea naye vizuri na umuheshimu, sababu hujui ni nani ametumwa na Mungu na ni mgani amekuja kukusabaratisha.
Ni kweli. Mi nashukuru kabisa watu wa UTV. Mumekuwa msaada kwa wengi sana mpaka mimi. Saa hii nafurahi juu ninatembea. Nikitaka kwenda kufanya biashara naenda. Mungu awabariki. Mungu awabariki kabisa. Kabisa kabisa.
Leo mama, nimetumwa message yako ya Krismasi ile nimetumwa na wale watu nimeambia nitakuja kukutembelea, na wakashukuru sana kujua ya kwamba wakati huu unaweza tembea.
Mi naweza shukuru sana.
Asanteni sana watazamaji wangu, sababu hizi ni baraka. Labda ile mambo sasa unaona inakukujia wakati huu ni zile baraka ya wale watu wote wewe umeshiriki nao, yani kihela, kimaombi, wewe ni mbarikiwa.
kuwa kivuli kwenye jua kali. Tusaidie wote wenye shida.
Wanahitaji msaada wetu. Tuwashike mikono, tuoneshe mifano, tukiwa pamoja tunaweza, kwa pamoja tunaweza.